Tupo tumejaa tele.
Good, good. Ha, tena kwenye kubonyeza linki, shoga yangu, tupe mambo.
Shoga yangu, kwa mfano, umepata mchumba, ndio, alafu labda una mtoto, umepata mchumba, alafu anakwambia hivi, bwana we, mimi si mtoto wako nampenda na kweli namjali, sasa nataka ule baba mtoto wa mtoto wako uachana naye, yaani mkate mawasiliano.
Mie huyo. Ehe. Ndiyo.
Wewe ungeweza? Wewe kuweza ya baba mtoto hapo chacha, wewe kuweza?
Kukata mawasi. Sasa kwa mfano akimtaka mwanae.
Ndo nakuuliza kwanza.
Hebu kwanza niambie kisa ni nini?
Kama kawa tunaenda kwenye blog pendwa ya shosti wetu Linda Ike, blog official. Yeye pia ameidonoa hii, ameitoa hii kwenye page ya Yvonne Contos kutoka nchini Kenya.
Atakuwa mashuhuri huyo dada.
Ehe, bibi yeye anasema, few days ago I called off my engagement.
Ehe.
Umeona? Yaani anasema ni kama nyota yake imeondoka na Pastor Ezekiel ameenda nayo jela. Pastor Ezekiel ni yule ambaye alifanya watu wafunge mpaka wakafa, akafungwa.
Ah, okay.
Ehe, umeona?
Ehe, ehe.
Yaani amevunja uchumba.
Uchumba.
Uchumba ndio huyo alikuwa mchumba wake. Kwa sababu tu kwanza anashukuru alikuwa ni mchumba mzuri kwake, anampenda sana yeye na binti, ana mtoto. Ana mtoto. Kwa hiyo na mtoto wake ambaye amempata kutoka kwenye mahusiano ya mwanzo. Yaani anawapenda wote wawili, anamthamini, anamjali kwa kila kitu. Wakavalishana na pete wakawa wachumba. Lakini kilichokuja kumvuruga ni kwamba yule mchumba fiancé anamwambia, bwana, nataka ukate mahusiano kati ya baba mtoto na wewe. Yaani kama wivu fulani hivi usiokuwa na msingi. Naye anasema mimi mtoto wangu na baba tulikuwa na mahusiano mazuri sana, tukaachana mimi na baba wa mtoto.
Na baba wa mtoto wangu, mwanaume aliyenizalisha.
Ehe, yes. Tumeachana, lakini huwezi amini, anampenda sana mtoto wake, anamtunza, anamthamini. Yaani kuna bond, special bond, yes.
Kweli hapo shoga alikuwa kwenye wakati mgumu.
Kuna bond fulani amazing wametengeneza hawa watu wawili, baba na mtoto wake.
Kwa ajili ya nani? Ya malezi ya mtoto, si ndio?
Ehe, ndio kabisa.
Good.
Sasa mi naanzaje? Eti kwa sababu leo nimepata mchumba eti ni, yani kwa sababu na nikimtoa huyu baby daddy kwenye maisha ya huyu mtoto, mbona nitakuwa huo ni uchawi. Unajua yule haki yake ni baba yake yule.
Unamtoa kwa sababu ule ni damu yake, ni mtoto wake, ni baba yake, ni mwanae, ni binti yake.
Umeona eh? Kabisa.
Ndio.
Umeona eh? Kwa bibi akasema, mwenzangu, mapenzi yapo tu, nitampata ambaye ataelewa, kabisa kabisa.
Ataelewa hata position nilionayo. Wow. Me I love it.
Ukiangalia wewe umelelewa na babako, umepata nafasi umelelewa na babako na mama, kwa nini ni huyu mtoto wangu nimkoseshe haki yake ya msingi?
Me I love it. Unajua kipenzi, mimi nimeona wapi kwamba bidada ingemuia ngumu. Anaitwa nani? Yvonne?
Yvonne.
Ingemuia ngumu na baadaye angejikuta anaingia kwenye kufanyiwa ukatili wa kijinsia na huyu mpenzi aliye naye.
Kwani uongo?
Angejikuta anaingia labda kwenye kipigo au kutishiwa maisha, wakati mwingine hata kuuawa, kwa sababu mwanaume mwenye wivu uliokithiri, wivu usiomithilika, hata wataalamu wanasaikolojia wanakuambia be careful, kwa sababu huyo atakuwa na matatizo ya akili.
Umeona eh?
Kwa hiyo sasa huwezi kujua kichaa chake labda sasa hivi kipo hapa kwenye magoti. Je, kikija kumpanda kinafika kwenye kiuno, kinakuja kinampanda kinafika kwenye koromeo, kichaa kikipanda mpaka kichwani, umekwisha.
Kina mdogo mdogo. Ndio hivyo tena, unachomwa visu, unachomwa moto ndani ya nyumba. Bas, umeisha.
Kwa hiyo mimi ni msifu huyu bidada, kaona mbali shoga yangu.
Bibie, yani sana sana. Yeah.
Hakusahau aliimba Alikiba, anasema wewe unasahau utamu wa Big G, unaamua uiteme kwa karanga tu za kuonjeshwa.
Kwa karanga za kuonjeshwa.
Shoga akasema yes, he loves me, yes. He loves my daughter, yes. Lakini sasa nikitafakari kwa huu mwenendo wake, mwenzangu litakuja kunikuta jambo, akanijiepusha. Mimi niwaulize wanaume, hivi kwa nini hamtuaminigi? Kwa sababu kuna hako ni kamdogo kangu kako vizuri sana financially wa kiume, ni mdogo wangu sio wa kuzaliwa, yani mdogo wangu rafiki kwenye kukutana tu huku. Yeah.
Sawa.
Siku moja akawa ananiambia ana pesa hatari. Sasa unajua tena mtu akishakuwa na pesa, alafu umri wake kama Mudi tu huyu, bado bwa mdogo, sema maisha kayapatia mapema.
Ndio.
So unajua tena kufanikiwa hakuna kigezo cha umri, wakati wowote tu wewe unaweza ukafanikiwa.
Yeah. Mungu akiamua kukupa bwana aka.
Habari ndio hiyo. Siku akawa ananiambia, yani mimi kwanza sioi mwanamke mwenye mtoto. Aliniambia hilo la kwanza. Nikamwambia kwa nini huoi mwanamke mwenye mtoto?
Kwa nini?
Akasema yani atakuwa tu kwa namna moja ama nyingine anawasiliana na mwanaume. Alafu akaniambia wanaume wengi tuko hivyo.
Haya.
Sasa naanza kumwamini kidogo kidogo, naanza kumwamini kwamba wanaume wengi tuko hivyo, kwa sababu siwezi kuelewa kwamba mtaendelea kuwasiliana na kuwasiliana na kuwasiliana mpaka wapi.
Haya. Umeona eh?
Mimi nitakuwa sina guaranteed ya upendo wangu kwako, kwa sababu mimi, anasema hivi, mimi mwanamke namgharamia, namtunza, namfanyia kila kitu, kwa hiyo siwezi nikaruhusu. Nikaona this is a red flag kama tunavyozungumzaga hapa kwenye Mamamia.
Changamoto.
Yeah, kwa sababu kama kumpenda mtu, mimi tafsiri yangu ni pamoja na kumwamini. Yaani usiniambie unanipenda alafu hauniamini.
Na ni kwa sababu I think wao wenyewe tu wana mambo mengi sana.
Where will be my position?
Unajua wakati mwingine pia yeye pia anaweza akawa huyo mwanaume ana mtoto.
Katika mahusiano yake ya kwanza ana mtoto.
Kwa hiyo na wewe tu cancel mahusiano yako wewe na huyo mwanamke uliyezaa naye.
Lakini yeye anawasiliana na yule mama wa mtoto wake vizuri tu.
Wanaume acheni ubinafsi. Acheni ubinafsi, acheni ubinafsi.
Hapana.
Kama mwanamke anakupenda anakupenda.
Msikilizaji, je, wewe ungeweza mwenzangu? Umepata mchumba, umepata mchumba, mahusiano ni mazuri, anampenda mtoto wako, lakini anataka kuvunja mahusiano kati yako na baba wa mtoto.
Watume tu message.
Mwenzangu, namba ni 0683 ya kutuma ujumbe mfupi hapa studio.
Tutakuja kusoma message zenu.
0683802966, tukusikie kutoka kwako.
Tutumie mwenzangu tuje tusikie maoni kutoka kwako. Nataka kama huo wivu jamani.
Wivu gani wa kipuuzi?
Yaani mimi nivuruge mahusiano ya mwanangu na baba yake eti kisa wewe.
Kumkatisha mtoto haki yake ya msingi ile.
Wewe mwenyewe sina uhakika nayo kwa sababu uchumba unavunjika.
Anytime, anytime.
Samahani wanaume, punguzeni ubinafsi bwana wewe. Na vitu vingine vya kuvielewa kwenye mahusiano jamani. Elewa position ya mpenzi wako then support her.
And namuamini.
Tusichoshane. Tusichoshane.